The Voice of Wisdom na Dr. Elie ndio muda sahihi wa kuweza kuanza nasi hapa siku hii ya leo. Karibu Doctor.
Asante brother Jimmy.
Hivi uliachaga kupiga zile jingo zile sauti zako zilizokuwa unatengenezaga zamani?
Yeah, sasa hivi yule ndio napiga.
Mimi najua una sauti moja nzuri sana kutengeneza. Sam kutengeneza jingali? Dr. L, umpeleke booth afa aingize. Basi tu ni vile tu umri na majukumu yamekuwa mengi.
Mambo ni mengi, muda mchache.
Hilo sawa.
That's all right.
Karibu Doctor.
Asante brother, asante brother Sam. Tulikumiss last week.
You're welcome.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Last week pamoja na brother Jimmy tulikuwa tunaongelea sifa tukufu, sekta ya pili katika ufanisi wake. Kumbuka tulivyoumbwa, Bwana Mungu alituleta katika sayari ya vinavyoonekana na vinavyofanyika. Tulifanyika mwili. Chochote kilichofanyika kimejaa ufanisi. Tunapoongelea kufanika, kufanya, tunaingia katika sekta ya ufanisi.
Sawa.
Hapa tulipo on TV tunafanya kipindi, manake ni ufanisi. Tukifeli katika ufanisi, vipindi hivi havitakuwa na success, haviwezi kufanikiwa.
Yes.
Na vile vile kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika, wale wanaojua kufanya ndio wanaofanikiwa. Kwa hiyo watu wengi tunalalamika, mafanikio maishani mwangu hamna. Neno mafanikio ni sehemu ya ufanisi. Ndugu mtazamaji, kumbuka daima Mwenyezi Mungu sio magician, sio mazingaumbwe kwamba atakufanyia mambo wewe unazubaa tu ufanye chochote. Hata Musa, pamoja na kwamba Mungu alimtuma Misri kwa Farao, alimwambia una nini mkononi? Musa alipotaka muujiza, alipotaka ishara za kwenda nazo kule kwa Farao, swali, una nini wewe? Mungu hawezi kufanya usipohusika wewe katika ufanisi, kwani Mungu hana mwili wa ubinadamu. Anahitaji mwili wa kwako, mwili wa kwangu, mwili wa Sasali, mwili wa Jimmy ili afanye. Kwa hiyo kumbuka daima, Ibrahimu aliahidiwa mtoto Isaka, ilitakiwa afanye na Sara ili Isaka apatikane. So basically inabidi tuzingatie kuelewa kwamba katika sekta ya kimwili inabidi tufanye ili tufanikiwe. Na ufanisi tulisema unaanza katika ile hali ya kutoa majina. Kipindi hiki kinaitwa Chomoza. Kushoto kwangu mwili huo unaitwa Samuel Sasali. Mwili huo wa kuume kwangu unaitwa James Temu, ni Jimmy maarufu. Sasa ndio inajulikana hiyo Jimmy na Sam huku.
Yes. Yes.
Ukisema Samuel watu wanasema mbona yule ni Sam?
Sam.
Ndio yeye. Sasa kwa maarufu anakwenda Sam.
Sam.
Well, basically kuna maswali yanaweza yakaibuka hapo, brother Sasali and brother Jimmy, ndugu mtazamaji na wewe pia labda, kwamba majina sasa, wazazi wameshatupatia majina, je, tubadilishe hayo majina wazazi watakubali?
Ndio.
Italeta conflict labda. Zingatia, sisi hatuko hapa kupotosha, tuko hapa kujenga kabisa. Tungekuwa tunapotosha tungekuwa maarufu. Nasisitiza, tungekuwa tunapotosha tungekuwa maarufu, lakini kwa sababu tunakwenda harufu yetu nanukia taratibu, ina maana lengo sio kupotosha.
Tungekuwa maarufu.
Mtuwie radhi kuwaambia kweli kwa viwango vya ujuzi mdogo tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa neema yake. Jina la mtu haswa, kuna majina mawili. Wanaosoma maandiko matakatifu vizuri mtaelewa. Labda zamani tulikuwa tunafundishwa pia, lakini lack of knowledge, tulikuwa tunadhani kwamba ukiokoka mwisho duniani kule mbinguni Mungu atatupatia majina mapya. Tunasoma hilo pale, utapewa jina jipya. Aliyeokoka, maandiko yanakwenda hivi: aliyeokoka watakaopitishwa katika kitabu kile cha uzima, according to maandiko twanukuu, watavishwa vazi jeupe na watapewa jina jipya. Sio jina jipya linaendana na vazi. Katika ulimwengu wa Roho, ulimwengu tunazoea kuita hivyo, nisiite jina lingine la kifalsafa nisije kaleta kushoto. Katika ulimwengu wa roho, kama tulivyozoea kusema, kuna majina mawili, kuna jina nuru, kuna jina giza. Watu wengi twazani giza ndio shetani. Tuko sambamba? Tunajua giza ni shetani, lakini leo baki unakumbuka giza sio shetani.
Ndio shetani.
Giza ni umungu, nuru ni umungu, lakini mmoja anamdefine mwingine. Anayeleta definition ni nuru. Mwanga katika physics, mwanga 100% ndio nyeupe, mwanga 0% ndio giza, ndio black. Kwa hiyo rangi nyeusi ni basic, inaanzia pale mwanga hafifu, mwanga unaanza kuinuka hadi kufikia 100 kuwa rangi nyeupe. Ndio maana representation, ama ukiona wanawakilisha malaika anaandikwa anakuwa na rangi nyeupe. Tuachane na udanganifu ambao wakoloni walituletea kwamba wao ni wazungu wana rangi nyeupe. Ndugu, unajua rangi nyeupe, hakuna mtu wa namna hiyo, labda msukule, lakini mtu ambaye ana rangi nyeupe hapana. Tuko sambamba? Watu ngozi, white people, yeah.
White people.
White people, White House, things like that. Ndugu, White House na white people ni tofauti. White House ni rangi kabisa, inasomekana white, lakini ndugu zetu wale sio maadui, ni ndugu, walituzidia akili. Walituzidia akili, wanasema wao ni weupe, sisi ndio weusi. Ndugu, najua pia rangi nyeusi. Rangi nyeusi ndio Sasari amevaa hapo. Sasa ukikutana na mtu wa design hii kule utasoma macho tu labda na meno. Wako watu ambao wana weusi kabisa lakini hawafikii rangi. Sasa sisi kama tulivyokaa hapa kweli, wewe angalia tu sura, watasema Sasari mweusi, Jimmy mweupe. Yaani sijui tunasema mweupe kwa kumaanisha nini. Umeona sasa mweusi huyo hapa. Sasa unaweza ukalinganisha sura ya Sasari na hapa wakati anasomeka, maanake sio mweusi.
Hapana. Ndio.
So turudi hapo ndugu zangu, nyeupe na nyeusi katika jamii ya rangi sio rangi, ni mwanga. Jina ambalo inabidi ujipe ni jina moja tu. Haijalishi wazazi wamekuita nani, haijalishi jamii na kuita nani, kinachojalisha wewe wajiita nani na watambulikaje. Did you know kwamba ukivaa rangi nyeupe una attract energy? Ukivaa rangi nyeupe unanyonywa nishati. Rangi nyeusi.
Yes.
Ukivaa rangi nyeusi unanyonywa nishati, una absorb, unanyonya, sorry, unanyonya nishati. Ina maana wakati wa msiba ilitakiwa watu wavae rangi nyeupe. Ukivaa rangi nyeusi msiba unakujaa zaidi. Kama unataka unakumbatia.
Unakumbatia,
Ukitaka kuabsorb, ukitaka kunyonya, vaa rangi nyeusi. Ukitaka kuachia, vaa rangi nyeupe. Hiyo ni principle ya life. Ukivaa rangi nyeupe unaingia sehemu, nishati ya kwako inakwenda.
unaachilia.
Lakini ukivaa rangi nyeusi, nishati unaokutana nayo unaleta kwako. Kwa hiyo katika maisha ukiwa na jina linaloendana na nishati, kwani jina basically, kimsingi jina, tumesema ufanisi ni jina. Adam alianza kuita wanyama majina, na jina simba ni jina tukufu. Piga ua, panda juu, shuka, utabadilisha hilo jina. Ukisema simba ni simba milele, yani sifa tukufu kwa simba, na ufanisi wake huko katika simba. Ukisema neno simba huyo, mtu atakuwa na attention tofauti. Anayefukuzwa na simba na anayefukuzwa na mbwa wanakimbia tofauti, kwani anayekimbia anajua kabisa simba ni hatari kiasi gani kwa jina tu. Hata kabla hujamuona simba, ukisikia jina simba unajua sifa na unashika adabu. Jina ni utambulisho. Jina ni utambulisho, na utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha, bali jinsi unavyojitambua. Sasa watu wengi, ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu wa unafiki, twajitambulisha tofauti na tunavyojitambua. Ushajiuliza swali, Yakobo ni jina baya, jina la Yakobo.
Lakini Mungu alimuita Israel, ila Mungu alijidai kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hakusema yeye ni Mungu wa Israeli. Jina baya, lakini Mungu alikuwa anajiita, anajisifu, kwani ndani ya hilo jina kulikuwa na jina tofauti tayari, Israeli. Jiulize tena swali, Brother Cecily and Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, asilimia kubwa ya watu wanaoitwa furaha hawana furaha. Sijasema kwamba labda ndugu Furaha unatutizama sasa hivi, sijasema furaha wote, bali asilimia kubwa ya kina Furaha hawana furaha. Asilimia kubwa ya watu ambao wanaitwa Joyce, hawa rejoice. Ukimwona tu yuko na sura katili tayari, hawezi kujiachia ku rejoice, lakini jina lake mbona aliendani naye? Haijalishi umemuita mtoto nani, haijalishi unaitwa nani. Kuna mwanamuziki maarufu ameshapumzika, alikuwa anaitwa Abeti Masikini. Hakuwa maskini. Unajua Abeti Masikini hakuwa maskini, lakini jina lake ni Masikini.
Maskini.
Kuna watu wanaitwa Tabu, lakini ni tajiri. Kuna mtu anaitwa Masikitiko, lakini yeye asikitiki.
Masumbuko.
Masumbuko, lakini asumbuki wala asumbui. You see that? Sasa leo ndugu zangu, jina tunaloongelea hapa, shikilia hili. Bahati mbaya mafundisho kama haya kupata watazamaji ni kazi kidogo, kwani sisi hatukashifu, hatuchafui. Kwa hiyo tubaki kwenye mstari. Anayetembea anakwenda taratibu, anayekimbia anapoteza pumzi mwingi. Kwa hiyo masomo haya sio kwa kizazi hichi tu, kwa vizazi vingi vijavyo baadaye.
Yes, it's true.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kuna majina mawili, kuna jina nuru, kuna jina giza.
It's true.
Aliyelaaniwa anakuwa giza. Tuko sambamba? Aliyelaaniwa amekuwa giza. Ndio maana hata Yesu Kristo msalabani alikuwa giza, alilaaniwa msalabani. Tu tunaambizana maandiko kama yalivyoandikwa.
Kabisa.
Msalabani alikuwa laana. Ndio maana alisema, Baba, Baba, mbona umeniacha? Na giza lilisomeka, pazia likapasuka, kwa sababu dhambi zote za watu kwa mujibu wa maandiko alibeba.
Alifanyika laana.
Kwa hiyo ondoa dhana la kuzani kwamba giza ni shetani. Ni jina. Wanadamu waliotutangulia wangesema nuru ndo giza na giza ndo nuru.
Ingekuwa
Leo tungekuwa tunasema Mungu wa giza, Mungu wa giza.
umetutoa nuruni.
Wakati Sulemani alikuwa anatoa sadaka ku dedicate temple, hekalu aliyojenga, mnakumbuka alisema nini? Alisema, ewe Bwana Mungu ambaye umeweka makao yako gizani. Maanake Mungu anaishi gizani, ndo makao yake. Uwezo kuongelea nuru pasipo giza. Nuru itaishi wapi? Gizani. Isipoishi gizani haipo. Chochote ambacho kinaitwa kipo katika ufanisi, manake kinatambulika.
Kinatambulika, kinajulikana.
Hata Mungu katika ulimwengu huu tunamuita majina tofauti. Ni mnamuita Rua, sijui Songea wanamuita nani, wengine wanamuita Omukama Katonda, sijui wengine wanaita Murungu kule kwa pale. Yani majina yako tofauti. Waswahili wanasema Mungu, wengine wanasema God, wengine wanasema Dieu na kadhalika. Jina linakwenda tofauti tu, Deus. Majina yote yale watu wanarefer kwa kiumbe kikuu ambaye haonekani kwa macho ya kibinadamu, lakini tunataka kumtambua katika ulimwengu wa ufanisi, inabidi tumpe jina. Pasipo jina hapana kutambulika. Ila majina katika utukufu na ufanisi, kuna majina mawili, jina la nuru na jina la giza. Jina la nuru ndilo jina ambao unabidi wewe ujipe sasa. Sio kwamba ufute jina wazazi walikupa. Kama uliitwa Tabu, ufute Tabu alafu badilishe. Ndugu, haijalishi wamekuita jina gani, jina lile wanakuita nalo, je, linakwenda sambamba na jina kuu tukufu? Umetukuka kwa nuru ama umetukuka kwa giza? Kwa ndani. Bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Kuna watu wanasherehekea sasa hivi, Ndugu, maisha yanaweza kabadilika in matter of seconds, everything upside down. So unapoishi unaweza ukaona mtu tulikuwa naye jana, leo hayupo. Alikuwa tajiri jana, leo amefilisika ghafla. Ndugu, ukiwa unaishi usizani kwamba unaowaona kama wanawika, inabidi wafuatishe, inabidi watamanie faster. Ndugu, kila mmoja na kituo chake. Atakayesuka wepesi kituo chake hapa hapo mbele kidogo, hatua kadhaa. Lakini wewe una safari ndefu bado, usiwe na haraka. Usile sana kwenye basi faster faster, usinywe sana kwenye basi faster, kumbe unakwenda Mbeya. Na basi ya maisha vituo maalum vya kujisaidia, usije ukajisaidia ndani ya basi. Kwa hiyo waachie wanaoshuka hapo karibu, wale wanavyotaka, wanywe wanavyotaka. Wewe safari ndefu bado, dunia hii inakuhitaji bado. Usikimbie sana, usiharakishe sana, safari ndefu. Jina nuru. Yesu alisema mara kwa mara, nini mko nuru kwa dunia hii. Hakusema mko giza, alisema mko nuru kwa dunia hii.
Kwa dunia hii.
Nini ni taa?
Yeah.
Haitakiwi kuwekwa taa chini ya meza, inabidi kuweka juu ili angaze. Manake nini ni mji uliojengwa juu ya mlima.
Mlima.
Sasa wakati wote alikuwa anatufanya tuwe na reference. Reference ndio jina. Jina ni rejea. Jina ni rejea. Sasa kwa sababu jina ni rejea, unaalika maishani mwako vinavyokwenda kwa usawa wa jina lako, reference. Ukiwa wewe nuru, vitu utakavyovileta maishani mwako vinakwenda kwa usawa wa nuru. Bahati nzuri, nuru inaweza ikatawala giza. Giza haliwezi kutawala nuru. Tuko sambamba?
Tuko sambamba.
So watu ambao wanazidiwa, maisha yanakuwa na utata na shida mbalimbali, maisha yanyooki ipasavyo, wamevaa rangi nyeusi. Sijasema rangi nyeusi ni mbaya. Ukitaka kunyonya nishati ya watu ulio nao, uchukue nishati zao pamoja na takataka na jalala zote zilizojaa maishani mwao, vaa nyeusi ukiwa nao, utaabsorb. Ni nishati, ndugu zangu. Ukiwa nyeupe unaachia nishati ya kwako. Unavyo provision ukiwa unaondoka, ukikutana na watu, nishati hiyo ndio unaachia. Kwa hiyo utapokelewa hivyo. Well, ngoja tufanye summary kidogo kwa sababu ya muda. Leo kama mkao hapa, elewa kwamba anayeitwa nuru ni yule anayeangaza, sio yule anayeangaziwa. Ili ubebe jina nuru, inabidi ukae mkao wa kuangaza wengine, kuangaza katika dunia hii. Unaweka kama aim katika fikra yako kwamba mimi niko hapa kuangaza maisha ya Sasali, maisha ya Eli, maisha ya Jimmy, maisha ya familia yangu, kuangaza, sio kuwapa vitu, bali kuangaza. Kwa lugha nyepesi, uwe jibu. Swali nyeusi, jibu nyeupe. Jibu jeupe, swali jeusi. Uwe jibu kwa watu, uwe jibu kwa jamii. Ndio tunaongelea wajibu. Ufanisi unatembea na wajibu, uwajibikaji, responsibility, the ability to respond, not to ask, rather respond. Mtu ambaye ana majukumu, anawajibika, ni yule ambaye ana uwezo wa kujibu, sio uwezo wa kuuliza. Sasa kuwajibika katika ufanisi ni jina, kutoa majina ili uwe positive, sio kusema mimi nitafanikiwa kama tunavyofundishwa sana sana, mimi nitafanikiwa, mimi nitakuwa mtu mkubwa. Haitoshi. Hakuna mtu ambaye anayejiuishi kuishi kwamba mimi nitakuwa maskini maisha yangu yote. Mtu yeyote anaweza kawishi, lakini ndugu, wishi ya kweli ni watu wanavyokuishia.
So tuweke nukta hapa kidogo, labda kuna swali moja fupi ili tunani, lakini kumbuka kuwa jibu jeupe, kuwa swali jeusi. Karibu Brother Sasali and Brother Jimmy. Maybe a short question.
Hivi jina linaweza likakufanya ukawa giza eh?
Kabisa.
Ah, okay.
Giza ndo jina.
Giza ndio jina.
Jina watu wote wanaowika, jina lililofichwa nyuma yao ni nuru.
Ni nuru.
Yeah. Wanaofanikiwa tuseme, sio wanaowika, wanaofanikiwa. Jina lililofichwa nyuma ni white.
Okay. Najaribu kufikiria kitu. Samu, una lolote?
Hapana. Mimi ni nuru, mimi ni jibu.
Wewe ni jibu.
Kipimo daktari alituambia kipimo cha akili hakipo katika maswali unayoulizwa, ila
Kipimo cha akili kipo kwenye unayotoa.
majibu unayoyatoa. Kwa hiyo kama wewe sio jibu, ni giza.
It's true.
Mtu yote ambaye sio jibu katika jamii, kama sio swali jepesi tu la familia yako, wewe sio jibu, umefeli big time.
Wewe sio jibu. It's true.
Kwa hiyo haupimwi kwa akili, kwa uwezo wako kuuliza maswali.
Ila unapimwa.
Ukiuliza maswali mengi unaona ni giza pia, kwa sababu unauliza vitu ambavyo wanaotoa majibu ndio mwanga, ndio nuru katika jamii waliowapo. Mtu yote mwenye majibu. Kwa nadhani baada ya kujikita kwenye kuuliza maswali ni kuongeza ugiza ndani yako. Jitahidi kuwa na uwezo wa kujibu maswali. Jana mwanangu aliuliza swali dogo sana. Alafu niliona dogo, lakini baadaye nikagundua kwamba sina jibu la kumridhisha. Akamwambia, "Daddy, why God created us? Kwa nini Mungu alituumba?
Why God created us?
Kwa nini Mungu alituumba?" Nikamwambia, alituumba, alituumba. Akamwambia, hapana, yaani hujajibu swali. Hujatuumba, yaani hujatuumba ndo nini? Nielezee sasa. Ikabidi nimpeleke sasa Genesis, nimpeleke Jeremiah chapter 1 verse 4.
Chapter.
Kwa nilipoongea naye nikaanza kumueleza, akaanza kunielewa, akamwambia, okay. Okay, akaelewa. Kwa nikagundua kama sina majibu kwa wale naoangazia pale nyumbani, giza ninamuongezea giza na mwenyewe ni giza vile vile.
Akaelewa. Bora. Namuongezea giza, namuongezea kile.
Kwa ni mara kumi tukawa nuru kama ndio sasa kuanzia kwenye familia mpaka watu wanaotuzunguka.
Asante.
Alafu tuweke to lay stress on this. Wengine wasije waka misunderstand kwamba kuwa jibu ina maana inabidi uwape watu vitu. Watu wengi wako puzzled kwa sababu wamepata vitu. Wakati ulikuwa huna hela ulikuwa safi, umepata hela umechanganyikiwa, yani hujielewi tena. Maanake hela hiyo sio jibu, vitu sio jibu.
So jibu.
Tusito jibu ni kuwa uelewa kwa watu, kuwawajibikia watu. Unaweza ukamwajibikia mtu kwa kumpa mawaidha, unaweza ukamwajibikia mtu kwa kumfariji, unaweza ukamwajibikia mtu kwa kumwelekeza, kwa kumuongoza. Sio, unajua kwa nini Afrika tuko nyuma sana? Tuna maswali mengi, majibu machache kwenye serikali zetu na kadhalika, maswali hivi, majibu machache.
Machache.
Wenzetu wana majibu mengi, maswali machache.
Yeah.
Tumalize.
Tumefika mwisho kwa leo.
Tumalize dokta, tumalize.
Tumefika mwisho kwa leo. Well, tuwapenda daima ndugu watazamaji, kuwa nuru wiki nzima hii. Anza kusema mimi ni nuru, mimi ni jibu, niliumbwa kuwa jibu, mimi ni jibu. Sijasema kujibishana na watu.
Ukawa majibu.
Ukaa na majibu kwamba mtu akikwambia tuko ni ndoa, jibu hilo hilo. Daktari alisema majibu, mimi najibu. Wajibu.
Naomba nikukatisha hapo.
Yes brother.
Ability to respond.
Jana nilikuwa na mtu akaniambia kitu fulani very sensitive. Nikamwambiaje, sina majibu leo, ila acha nikatafute majibu, nitakupa majibu Jumanne.
That's right. Tuweke sasa straight hapa kwa Kiingereza. Umegusa vizuri brother, na brother umegusa point hapo. Energy na flow vizuri leo. Kuna neno to answer and to respond, ni maneno mawili tofauti.
Tofauti.
Mtu akikuuliza swali unamjibu pale, ume answer.
Umejibu.
Kiswahili tutakuwa na maneno yale yale tu.
Yeah.
Uja respond, ume answer.
Mtondo. Mm. Ameanza.
Tuko sambamba?
Ndio.
Ndio.
Ku respond ni responsibility.
Mm.
Unachukua hatua
Mm.
kwa question iliyokuwepo, kwa swala iliyokuwepo.
Ndio Mm.
Ukichukua hatua ukilichukulia hatua wewe ndo na respond.
Mm. Respond.
Lakini ukilitamkia neno umejibu,
Umeanza.
Majibu.
ume answer. Kwa hiyo hapa tunaongelea responsibility, tunaongelea response, the ability to respond,
Responsibility. Ability to respond.
Hiyo nimeipenda hiyo.
sio the ability to answer.
That's
Sio kwamba unakwenda nyumbani kwenye familia, dokta alisema na kujibu.
yeah. Ability to answer.
Ability to answer.
Not the ability to answer, the ability to respond.
Respond.
So mtu akiwa na shida unaguswa naye, mtu akiwa anaanguka unaguswa.
Mm. Mm.
Yaani uhusika wa mtu unapokwenda ni wajibu, sio answer, sio jibu.
Mm. Mm.
Kama jibu la answer.
Mm.
Unaweza uka answer lakini usiwajibike.
Lakini eh,
Kama shule wanakuuliza rais wa kwanza Tanzania Mwalimu Nyerere. Sasa hapo unawajibika nini? Umejibu, ume answer, huja respond. Ku respond ni wakati mtu atingishiki kabisa. Unamgusa hivi atingishiki, unamgusa anatingishika, ame respond. Wakati wewe muhusika unachukua hatua ndio ku respond. Ku answer unaweza ukapeleka tu answer, lakini wewe hujahusika. Tuwapenda daima. Maswali sijui brother Jimmy, maswali zimekuja eh?
Nimeona email zile zimekuja, na uzuri kuna email inapita hapo kwenye screen yake naiona.
Okay. Okay.
Najua hii ya leo maswali yatakuwa ni mengi sana.
Yeah.
Naahidi tu wiki inayokuja nitajitahidi kuziprint ili kuja nayo hapa.
That's so good, brother.
Yes.
Ndugu mtazamaji, tuwapenda daima.
ability to respond next week.
The ability to respond, not to answer. Ability to respond, eh?
Next week.
Yes, that's it. Bwana, bariki Tanzania na uongozi wetu, amani dumu, ndugu na upendo wa dhati pasipo nafiki. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote, na Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu mpendwa. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you. Thanks for your time.
Kanuni yangu ambayo nitakuwa nikikuacha nayo kila napokuwa namaliza Dr. Elie, tunasema hivi: kama tumekuumiza usituwie radhi, kwani hatuko kwenye TV kuburudisha, bali kuongea ukweli na kuwajenga watu. Kwa niaba ya Mungu ndio tunaongea hapa. Tukiwa tunawafurahisha watu wote, tutamkosea Mungu.